Wake sitakana ni neno ima. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Kama kiti yake alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba, msalaba, asili ya mema, nitatua mzigo nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, hata roho yangu msalaba, msalaba ndiyo asili, nitatua mzigo, furaha daima, njooni kafurahini. Atakiri langu jina mbele za Babaye, anipe pahali tena mbinguni nikae. Msalaba asili ya mema nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. E Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, unipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nisifungwe na dunia asumbua po shetani, natazamia.
Tangulize viongozi wetu wa kiroho kwa ajili ya Baba Askofu ambaye atakuwa analiweka la kwanza kabisa. Nisogeze na Baba Askofu, tunakuomba usogee hapo mbele ili ukatuwekee shada letu kwa utaratibu utakaopenda. Baada ya kuweka shada la msalaba ambalo linawakilisha viongozi wetu wote wa kiroho, kwa heshima kipekee sana niombe Baba Askofu wetu wengine waliopo nao wapate mashada waweze kuweka linalohusika. Tukianza na Baba Askofu mwenyeji, Baba Askofu Shoo.
Baba Askofu Makundi, tunaomba tafadhali wale ushers watuletee mataji hapa mbele ili baba askofu waweze kuweka mataji yao. Hao ndio wataweka kwa niaba ya viongozi wengine wote wa kidini walioko mahali hapa. Karibu Baba Askofu, tusaidie kupamba, tupambie nyumba ya baba yetu. Askofu Shoo naona geuka mbele na nyuma, na pia mtafuta Mama Shoo. Mama Shoo mzee analalamika hakuoni, anaona ugumu kidogo kuweka shada. Kama Mama Shoo yuko jirani, tafadhali kupendeze ujiunge na baba muweze kuweka shada lenu kwa pamoja. Mama Makundi naye kama yupo, wengine wanasema ni Askofu Mtata, lakini sio Mtata, ni askofu mwenye misimamo. Asanteni sana Baba Askofu. Na hapo nina imani tutakuwa tumewasilisha kanisa katika ujumla wake. Wale wachungaji wengine waliopo mtanisamehe kwa ajili tusini hapo wa kanisa. Watakaofuata ni viongozi, ni sio viongozi, watakaofuata ni familia ya mzee wetu Mtei. Wa kwanza akiwa ni dada mkubwa katika boma la mzee Mtei na pamoja na mume wake Profesa Kasonga. Naomba msogee na mimi naomba mtuletee huu hapa tafadhali, na lile nasonge huku. Anayefuata ni Mashinda Mtei, afuate Meli, apewe shada tafadhali, aweze kuweka shada lake. Baada ya waziri mkuu, tunamwomba gavana wa Benki Kuu naye aweke taji lake. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Gavana wa Benki Kuu naona yeye akuja na mwenza wake. Benki Kuu yeye ana shada lake mahususi kabisa kabisa, kwa sababu ya kumwenzi gavana mtangulizi wake.
Bariki sana hata milele. Amina. Asante sana.
Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushamaliza hapa kwa nafasi yake kumpumzisha Mzee Eric Mtei na akiaga sasa viongozi mbalimbali hapo pamoja na wananchi walioko hapa. Sasa akiaga na kuondoka sasa Naona anatoka pamoja na mke wake pia namuona hapo na msafara wake, na kama hivyo anakuwa ameshatimiza